Tamko zito kutokea Union of European Football Association UEFA chini ya rais wake Aleksander Ceferin, lakini ligi nyingine ya tatu tayari imekwisha simama barani Ulaya na kufutwa kabisa na ligi daraja la kwanza kutokea huko nchini Ufaransa, ambapo wanapatikana miamba PSG, Olympique Lyon na klabu nyinginezo kubwa Olympique de Marseille, Stade Rennes, Stade Reims na wengineo. Karibu kwenye SamMisago Sports, mimi naitwa Eid Mula, nikufahamishe tamko zito ambalo limetoka ambalo linaihusu ligi kuu soka nchini Uingereza EPL kufuatia janga la virusi vya corona, lakini pia ligi kusimama kutokana na janga hili. Lakini kipi ambacho kimeamuliwa hasa na jambo ambalo wanataka kufahamu UEFA ni kuhusiana na mustakabali wa ligi hiyo huko nchini Uingereza chini ya rais wao Aleksander Ceferin, Union of European Football Association, shirikisho ambalo linadili na masuala ya soka bwana, limeiuliza kwamba ligi ya EPL mpaka kufikia Mei 25 waiambie UEFA kwamba wanamaliza msimu au wana cancel msimu kwa kuufuta kabisa. Lakini pia hayo hayana shida. Je, watamaliza msimu kwa staili ipi? Liverpool atafanikiwa kutoa ubingwa licha ya kuwa zimesalia mechi mbili, Liverpool hawezi kutawazwa kuwa bingwa na ndio ikapelekea mechi zote kusimama kutokana na janga la corona. Au Aston Villa, Norwich City pamoja na AFC Bournemouth wote hawa kushushwa daraja na kupanda vilabu vingine, au ataendelea kusalia katika ligi ya EPL? Au Liverpool anaweza kunyimwa ubingwa na hakuna timu yoyote ile ambayo itashuka daraja kama ligi ya Uholanzi Dutch Eredivisie ambapo ilisimamishwa juma lililopita, ambapo Ajax Amsterdam yeye alikuwa anaongoza ligi kwa tofauti ya mabao, lakini hawakufanikiwa kutoa ubingwa, wala ambaye anamfuatia ambaye alikuwa anatajwa kuwa bingwa AZ Alkmaar hakufanikiwa. Lakini pia kwenye ligi ya Uholanzi hakuna timu yoyote ambayo imeshuka wala kupanda daraja. Sasa kwa ligi ya EPL itakuwaje? Na tayari UEFA imeshasema kwamba ikifika tarehe 25 Mei inabidi wapate jibu kutokea katika bodi ya ligi ya Uingereza lini wanamaliza msimu au wanaufuta msimu kabisa. Hilo ni tamko zito bwana kutokea UEFA. Lakini kutokana na vyanzo tofauti tofauti vya habari vimeripoti kwamba ligi ya EPL inatarajia kurejea Juni 30 bwana, ndio inatarajia kurudi na kumalizika kwa siku hizo ambazo zinafuata hapo mbele. Lakini kumeonekana taarifa hizi kutokuwa sahihi, na ndio maana UEFA wanataka jibu la kueleweka pia kuhusu jambo hili. Lakini pia licha ya kuwa ligi nyingine imesimama bwana, huko nchini Ufaransa hali si shwari bwana. Hakuna pia ambaye amepewa ubingwa wala hakuna ambaye ameshuka daraja rasmi. Tamko pia zito ambalo limetoka kwa waziri wa nchi hiyo Ufaransa, namzungumzia Edouard Philippe, amesema kwamba shughuli zote za kimichezo zisimame mpaka ifikapo mwezi Septemba, na hii imepelekea mpaka ligi ya Ufaransa kufutwa na ligi daraja la kwanza nchini humo pia kufutwa. Kwa hiyo PSG bwana, hali imekuwa ni mbaya huko, kwa sababu wao walikuwa wanaongoza ligi kwa tofauti ya alama 12 juu pale, na walikuwa na baadhi ya michezo mkononi, kwa hiyo wamenyimwa ubingwa. Sasa hatuelewi kwa majogoo wa jiji Liverpool nini hatima yao kuhusu hili, lakini pia hatuelewi kuhusu klabu ya Mtanzania Mbwana Ali Samatta Aston Villa kushuka daraja, na Aston Villa pia ilikuwa ina mchezo mmoja mkononi kabla ya corona haijaleta haya mabalaa makubwa na kupelekea ligi kusimama, ambapo mchezo huo walitakiwa wacheze na Sheffield United. Lakini pia klabu ya Norwich City na AFC Bournemouth haijajulikana pia nini hatima yao kuhusu hili. Mimi naitwa Eid Mula, nimekufahamisha kupitia SamMisago Sports. Hebu drop your comment hapo chini. Je, kama ligi ikifutwa hapo EPL, unadhani nani anastahili kutoa ubingwa au hakuna timu yote ile ambayo haitakiwi kuchukua ubingwa na timu zishuke daraja kutokana na janga la corona kuathiri michezo? Au Liverpool anastahili kwa sababu zilikuwa zimesalia mechi mbili tu hawezi kutawazwa kuwa bingwa? Lakini kwa PSG imekuwa tofauti, wanaongoza kwa alama 12 juu, lakini hawakufanikiwa kutwaa taji hilo. Drop your comment hapo chini uniambie, alafu naweza kupita nayo hapo baadaye. We out yo. Bye.